Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakaribisha leo siku ya tatu ya semina ambapo tulianza juzi na leo ni siku ya tatu. Tunaendelea na kichwa chetu cha somo kinachosema umuhimu wa kumshukuru Mungu kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Nitasoma neno kutoka katika kitabu cha Zaburi 107 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akawaongoza katika njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Mstari wa 9 anasema, maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa hujaza mema. Neno hili linatukumbusha kwa habari ya kumshukuru Mungu. Leo hii ni tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tumebakiwa na siku chache tu ili kumaliza mwaka huu 2024. Tumuombe Roho Mtakatifu aendelee kutukumbusha na kusema nasi na kutuongoza juu ya maombi ya kumshukuru Mungu na kujiombea pia kwa ajili ya mwaka mwingine ujao, mwaka 2025. Kama ambavyo neno la Mungu linasema tuliotangulia kulisoma hapa, tunatakiwa kumshukuru Mungu. Tunatakiwa kumshukuru Mungu wetu kwa kuwa amekuwa mwema sana kwenye maisha yetu tangu mwezi Januari mpaka sasa ni mwezi wa 12 2024. Tumeona uaminifu wake, tumeona uweza wake, tumeona nguvu zake kwa jinsi alivyotutunza na kutulinda mwaka mzima 2024. Tumepita katika milima na mabonde, tumepita katika changamoto mbalimbali, tumepita katika majaribu mbalimbali, lakini kama alivyotuahidi hakutuacha wala hakutupungukia. Tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 Mungu hakutuacha wala hakutupungukia. Mungu wetu aliye mwaminifu na upendo mkuu kwetu hakuruhusu watu wabaya kusimama mbele ya maisha yetu. Alikuwa pamoja nasi katika mwaka mzima 2024. Na hii ni ahadi yake ya neno lake ambalo limetimia kwetu tunapoelekea kumaliza mwaka huu 2024. Kama alivyosema katika kitabu cha Yoshua 1 ule mstari wa 5, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu wetu asante, maana neema yake itoshayo imetufunika wakati wote tangu mwaka ulipoanza ule mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa 12 tunapoelekea kumaliza mwaka. Damu ya Yesu Kristo imeendelea kututakasa. Nguvu za Roho Mtakatifu zimeendelea kutusaidia, zimeendelea kutuwezesha. Hivi tulivyo ni kwa neema tu ya Mungu. Jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo litukuzwe milele. Kwa kufanya maombi ya shukrani mwaka mzima 2024, kama ambavyo nilitangulia kusema jana kwenye semina ya jana pia, unapomshukuru Mungu maana yake unamtukuza Mungu, kwa kuwa yeye anapendezwa na shukrani. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Zaburi 107 ule mstari wa 43, nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Neno linasema, yeyote aliye na hekima ayasikie mambo haya na atafakari upendo mkuu wa Bwana. Wapendwa watu wa Mungu, ni kawaida yetu sisi wanadamu kutafakari mambo magumu, mambo yaliyotuumiza, mambo ambayo yametukatisha tamaa tuliopitia katika mwaka mzima, kitu ambacho Mungu hapendi kabisa. Ni rahisi sana kutambua mabaya yaliyotupata kuliko kutambua yale mazuri ambayo Mungu ametutendea kwa huruma tu na kwa upendo wa Mungu. Kwa leo neno hili linatukumbusha, linatuambia ni hekima kutafakari upendo mkuu wa Bwana. Maanake sio hekima kutafakari yale mabaya.
Tunajua kuwepo kwetu tangu mwaka umeanza mpaka leo kuna upendo wa Mungu ambao upo katikati yetu. Tusisahau yale mabaya yakafunika ule wema ambao Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kutafakari upendo mkuu wa Mungu badala ya kutafakari mabaya. Tumshukuru Mungu. Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka tunatakiwa tumshukuru Mungu, kwa sababu hata kuwepo kwetu tu hivi tulivyo leo tunatakiwa tumshukuru Mungu. Hebu kipindi hiki cha kumalizia mwaka tutafakari wokovu na msamaha wake aliyotutendea tangu Januari na anavyoendelea kututendea kila siku ya Mungu kwa kuto kutulipa sawa sawa na maovu yetu. Kumbuka sisi ni wanadamu, hatujakamilika, tumezaliwa pamoja na madhaifu yetu, lakini Mungu ametukubali hivyo hivyo tangu Januari mpaka Desemba, ametukubali hivyo hivyo na maovu yetu, ametusamehe. Tumewaza tofauti, tumewaza mabaya, tumetenda mabaya, tumemkosea Mungu kwa kuto kutimiza wajibu, tumemkosea Mungu katika mambo mengi sana, lakini Mungu hakutulipa sawa sana uovu wetu. Na imeandikwa katika Zaburi 130 kuanzia ule mstari wa 3, anasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Kwa tunaona kwamba Mungu angehesabu makosa yetu, angehesabu maovu yetu ambayo tumetenda kuanzia Januari mpaka Disemba hii leo tarehe 18. Kuna mtu angestahili ambao kuwepo katika dunia hii sahihi? Kuna mtu ambaye anastahili kwamba kuwepo yuko hai anapumua sahihi? Hakuna. Lakini Mungu kwa upendo wake ametusamehe na ametukubali hivyo tulivyo. Kwa hiyo tunatakiwa turudi mbele za Mungu tumshukuru Mungu. Lakini pia tutafakari kwa habari ya ulinzi. Mungu ametulinda tangu Januari mpaka Disemba 2024. Ulinzi wake umetufunika na umetuzunguka tena kiroho na kimwili. Tumetuzunguka katika safari zetu zote tulizofanya kuanzia mwaka umeanza ile Januari mpaka tunapoelekea kumalizia mwaka 2024. Tumesafiri safari za hapa na kule, tumeenda kutembelea ndugu jamaa na marafiki, malikizo wapi, na hata sasa tuko likizo, tunaendelea kusafiri huko na kule, bado Mungu anaendelea kutupigania. Kwa hiyo Mungu wetu ametulinda. Mimi mwenyewe nina ushuhuda, maana mimi ni ushuhuda unaoishi. Na isingekuwa ulinzi wa Mungu nisingekuwa mahali hapa sasa hivi. Nasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami nisingekuwa niko hapa nimesimama kuhubiri sasa hivi, sababu nina ushuhuda ambao Mungu amenitendea kwa sababu ya ulinzi alionipa. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2020 mwezi wa 9, nilikuwa kwenye ile likizo fupi. Nilipata ajali ambayo nikifikiria mpaka leo ni sio nguvu zangu wala sio uwezo wangu, ni Mungu tu ndo aliyeniokoa. Maana ilikuwa ni ajali ambayo ilipelekea watu watatu kufa, lakini mimi nikawa hai kwa sababu nilipata ajali ambayo sikuitarajia, lakini kwa ni watu ambao walikuwa wamepakizana katika pikipiki wakiwa watatu wakinifuatilia, lakini sikujua kama wananifuatilia. Kwa hiyo katika harakati za kunifuatilia na mimi nilikuwa kwenye pikipiki. Kwa hiyo walipokuja kwa nyuma mimi sikuzania ile hali. Sikufikiria, nilisikia tu mshindo mkubwa wa pikipiki. Wakati nikitaka kujiandaa kugeuka niangalie ni nani anayekuja kwa ule mshindo mkubwa. Kile kitendo cha kutaka tu kugeuka nyuma, ile pikipiki ikanigonga kwa nyuma. Kilichotokea pale leo mimi nasema tu ni Mungu tu aliyekuwa pamoja nami. Kwa hiyo nilirushwa katika hali ya kwamba nilienda hewani nikiwa katikati ya kutafakari kule hewani. Niko kama nimechanganyikiwa na mtafakari Mungu nini kimetokea. Kitendo cha kurudi tu chini, nitanguliza mkono huu wa kushoto. Nilifika chini mkono ukavunjika ukakatika kama mua. Hapo hapo na mimi nikafata mwili mzima, lakini wale walionigonga na wenyewe mwisho wa siku katika kile kishindo walianguka wote watatu, walikuwa wamepakizana wote watatu. Mmoja alifariki hapo hapo. Nikakumbuka lile neno ambalo wanasema katika kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 20, wanasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa kitu ambacho kilichotokea pale ilikuwa ni kiroho zaidi, kwa sababu Mungu alihamisha mauti kutoka kwangu ambaye mimi nilitakiwa nife, akaihamisha katika wale watatu, mmoja wapo akafariki pale pale, lakini wengine walikuwa katika hali mbaya. Kilichotokea pale, mimi nilibebwa, nilipelekwa hospitali na wale wawili waliletwa hospitali, lakini baadaye walipigwa mpaka wakafa. Mwisho wa siku wote watatu wakafariki. Kwa kitu nilichokiona pale ni ulinzi wa Mungu ambao ulikuwa juu yangu. Kwa leo niko hapa nimesimama ninahubiri, ni ushuhuda unaoishi. Ndio maana kumshukuru Mungu Maanake unamtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Kuna ulinzi usioonekana kwa macho ya kawaida, ulinzi usioonekana kwa macho ya damu na nyama. Hata tulipokutana na misukosuko njiani katika safari zetu, bado mkono wa kuume wa haki yake ulitushika akatusaidia. Imeandikwa katika kitabu cha Zaburi 107 kwenye mstari wa 23 mpaka wa 32. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, wengine walisafiri baharini kwa meli, walikuwa wafanyabiashara kwenye maji makuu. Waliziona kazi za Bwana, matendo yake ya ajabu kilindini. Kwa maana alisema kuamsha tufani iliyoinua mawimbi juu, yakainuka juu mbinguni, yakashuka chini hadi vilindini. Katika hatari hii ujasiri wao uliyeyuka, walipepesuka na kuyumbayumba kama walevi. Ujanja wao ukafika ukomo. Ndipo walipomlilia Bwana katika shida yao, akatuliza dhoruba kwa mnong'ono, mawimbi ya bahari yakatulia. Walifurahi ilipokuwa shwari, naye akawaongoza hadi bandari walioitamani. Basi na wamshukuru Bwana kwa upendo wake usiokoma na kwa matendo yake ya ajabu. Wanadamu wamtukuze yeye katika kusanyiko la watu na wamsifu katika baraza la wazee. Unaweza kuona kwamba katika zoruba, katika misukosuko tunayokutana nayo njiani, bado Mungu anatutetea. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Lakini pia tunatakiwa tutafakari amani yake, tutafakari matulizo ya moyo aliyoachilia ndani yetu. Wakati tulipoogopa na kuchanganyikiwa, wakati tulipoona hakuna njia, tulipozani kwamba tumefika mwisho, tulipomlilia Bwana katika shida zetu, naye akalituma neno lake na kutuponya, akatuokoa kutoka kwenye maangamizo yetu. Hii tunaona kwenye Zaburi 107 kuanzia ule mstari wa 20 mpaka 21. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Hivyo tunapaswa kumshukuru Mungu wapendwa. Huu mwisho wa mwaka mambo ni mengi, matukio ni mengi, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa maajabu yake makuu kwetu. Tangu mwaka umeanza mpaka sasa tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Wengine wameokolewa kutoka katika vifungo vya giza, wengine wameponywa kutoka katika magonjwa magumu na hatarishi, na wengine wamejazwa faraja mioyoni mwao baada ya kupita katika bonde la machozi na vilio vingi. Katika hali zote hizi Bwana bado ameendelea kuwa mwema. Amekuwa mwema kwetu kwenye maisha yetu, amekuwa mwaminifu pia kwa ahadi zake. Basi tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa upendo wake usiokoma na kwa matendo yake makuu na ya ajabu kwetu. Tunajua hivi juzi kuna ajali ilitokea pale Kariakoo, ghorofa limedondoka, kuna watu walienda kufanya shopping kwa ajili ya kununua vitu mbalimbali kwa ajili ya Christmas, maandalizi ya sikukuu. Wengine ni wafanyabiashara wako katika hali ya utafutaji, ghorofa limedondoka, hakuna aliyekuwa anajua hiyo hali ambayo ingetokea. Wengine wakaenda wakaishia huko huko, wengine wameenda kufanya biashara wakaishia huko huko. Mimi na wewe ni nani? Tuko hai, tuko wazima, tumeokolewa, tumetunzwa na Mungu mpaka leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunapoelekea mwisho wa mwaka, tujiweke mikononi mwa Bwana kwa imani thabiti. Tusiwe watu wa kukiri mauti, bali tukiri uzima. Kumbuka kwenye kitabu cha Mithali 18 mstari wa 21 anasema mauti na uzima vimo katika uwezo wa ulimi, wale waupendao watakula matunda. Kwa ukikiri uzima utapata uzima, ukikiri mauti utapata mauti. Tunatakiwa tukatae mwisho wa mwaka, tukatae roho za ajali, tukatae uharibifu, tukiri wokovu wa Mungu, tukiri ule ulinzi wake juu ya maisha yetu, juu ya uzao wetu, juu ya ndugu zetu, watu wote wanaotuzunguka. Tusitumie vinywa vyetu kumtukuza shetani, tutumie vinywa vyetu kumtukuza Mungu. Tusikubali kushiriki ibada za sanamu, tusikubali kushiriki ibada za matambiko, tusikubali kutoa kafara, tusikubali pia kushiriki sadaka zozote. Wapo watu wengi waliopoteza maisha yao kwa kushiriki mambo kama haya. Neno la Mungu katika Isaya 26 mstari wa 3 lile linatuambia Bwana atatulinda katika amani kamilifu, sisi ambao mioyo yetu ni thabiti, kwa sababu tunamtumaini Mungu wetu.
Lakini ukiona pia kwenye Zaburi 95 ule mstari wa 2 na wa 3 anasema tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote. Wapendwa ndugu unayenisikiliza wakati huu, unayesikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu, mimi na wewe tumeambiwa tuje mbele zake kwa shukrani na sio kwa malalamiko wala kwa manunguniko. Moyo wa shukrani unamfurahisha Bwana, lakini moyo wa malalamiko unamhuzunisha Bwana, kitu ambacho Mungu hapendi. Tusifanye mioyo yetu kuwa migumu katika kumshukuru Mungu. Yamkini katika mwaka tangu umeanza Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, leo ni Disemba, miezi 12. Yamkini katika miezi 12, miezi labda 8 au 9 umepita changamoto. Kwa hiyo unaona kwamba hakuna sababu ya kumshukuru Mungu. Yaani unafanya moyo wako kuwa mgumu, kitu ambacho si sahihi. Kumbuka hata uhai uliokuwa nao ni Mungu tu amekupa. Kwa hiyo tusifanye mioyo yetu kuwa migumu katika kumshukuru Mungu. Ni muhimu sana kufahamu kwamba tunamshukuru Mungu sio tu kwa sababu ya mambo aliyotutendea. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Yeye ndiye Mungu wetu na sisi tu watoto wake. Tunapaswa kumshukuru Mungu hata kama hajatutendea tulivyotaka. Umeomba mtoto hujapewa, umeomba lakini bado uko unaishi, bado uko mzima, unatakiwa kumshukuru Mungu. Mungu wetu tusizani kwamba Mungu kwa sababu hajajibu basi tupaswe kumshukuru. Tunatakiwa tumshukuru Mungu hata kama hajajibu. Kumbuka kumshukuru Mungu ni kutambua ukuu wake na kuheshimu uungu wake. Mungu bado ni mkuu kwako. Kwa watu wengi hawaoni furaha ya Bwana miongoni mwao kwa sababu hawana moyo wa shukrani. Kumbuka tangu mwaka umeanza Januari mpaka Disemba hii ni kila siku wao ni kulia tu, kumlilia tu, unalia hili, unalia ile, Bwana nimeomba mtoto hujanipa, nimeomba kazi hujanipa, nimeomba sijui, nimeombea ndugu zangu hujawasaidia, nimeomba unipe biashara. Hapana, kila siku ni kulia. Kuna wakati unatakiwa ufike mahali umshukuru Mungu. Omba, tulia, mwambie Mungu, amini, kwa sababu unapomshukuru maana unaamini kwamba umepata. Sio kila wakati unatakiwa kulia tu. Kuna wakati unatakiwa ukikosa shukrani, Mungu naye kuna muda anachoka. Unaomba sana mpaka unaanza kulalamika. Unatakiwa wakati mwingine umshukuru Mungu ili Mungu afanye basi, kwa sababu Mungu huwa hawai wala chelewi, lakini anasikia na anajibu. Kwa watu kama hao ambao kila siku ni kulia tu, kila siku, baadaye kuwa watu wa shukrani, mioyo yao huwa imetiwa giza. Hii tunaona kwenye kitabu cha Warumi 1 ule mstari wa 21. Biblia inasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Nataka nikwambie hivi leo, mtu wa Mungu, yaani ukitaka kuona raha, jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu wakati wote. Mshukuru Mungu akikujibu, mshukuru Mungu asipokujibu. Lakini pia unatakiwa umshukuru Mungu ukiwa umebarikiwa. Mshukuru Mungu hata ukiwa umepungukiwa. Mshukuru Mungu pia ukiwa na nguvu. Unatakiwa kumshukuru Mungu pia hata ukiwa dhaifu. Mshukuru Mungu pasipo kuangalia alichokutendea, kwa sababu uwepo wako tu ni sababu tosha ya kumshukuru Mungu. Tumeambiwa kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 5 mstari wa 10, tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila hali, hata kama ni mabaya, tunatakiwa tumwambie Mungu asante, kwa sababu unapomshukuru Mungu unamwamini, unamtukuza, na Mungu anaweza kufanya zaidi ya hapo. Hili ndio neno la Mungu. Mungu atusaidie tuweze kumshukuru Mungu hata katika changamoto tulizopita. Tuamini kwamba mwaka huu 2024 unapokwenda kuishia, tunapoenda kuelekea mwaka 2025, pale ambayo yaliyobaki ambayo tunaona Mungu hajafanya, hata unapomshukuru Mungu unampa nafasi ya kufanya tena kwa mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe.